Kufika mbinguni ni lazima uzaliwe upya kwa kuzamishwa ndani ya maji, tena maji yaliyo mengi, kama Yohana alivyombatiza Yesu mto Yordani. Ukitaka kufika mbinguni ni lazima uzaliwe upya kwa kuzamishwa ndani ya maji, tena maji yaliyo mengi, kama Yohana alivyombatiza Yesu mto Yordani. Kuna ubatizo wa kuruka moto, huu wala si ubatizo. Kuna ubatizo wa kunyunyizia maji, huu nao si ubatizo. Ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi. Kuna ubatizo wa kuruka moto, huu wala si ubatizo. Kuna ubatizo wa kunyunyizia maji, huu nao si ubatizo. Ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi. Twakumbuka hata Nikodemo alivyoambiwa naye Yesu, ukitaka kupata uzima ni lazima uzaliwe upya kwa kuzamishwa ndani ya maji na kwa Roho wake Mungu Baba. Twakumbuka hata Nikodemo alivyoambiwa naye Yesu, ukitaka kupata uzima ni lazima uzaliwe upya kwa kuzamishwa ndani ya maji na kwa Roho wake Mungu Baba. Kuna ubatizo wa kuruka moto, huu wala si ubatizo. Kuna ubatizo wa kunyunyizia maji, huu nao si ubatizo. Ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi. Kuna ubatizo wa kuruka moto, huu wala si ubatizo. Kuna ubatizo wa kunyunyizia maji, huu nao si ubatizo. Ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi. Kuna ubatizo wa kuruka moto, huu wala si ubatizo. Kuna ubatizo wa kunyunyizia maji, huu nao si ubatizo. Ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi.